Bwana uliyewaita watakatifu wako, wawe mitume, wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa. Wapole wakume na wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako. Nawe wauliza tena ni nani aliyeko? Atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Nitume na mimi Bwana kama ulivyotuma. Habari ya msalaba na dhambi kutubiwa. Ni wahubiri wako sana waliopotea. Wokovu wake Bwana aliyewafilia. Astahili hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue tu neno wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Neno lako tulijue tu neno lako yatakuwa ya bure ya maneno yako.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yesu. Tunakwenda kumsifu Mungu. Yes.
Wewe ni Baba, Baba, wewe ni Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, unatupenda, unatujali, unaokoa, unabariki, unainua, unaamsha. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Haleluya.
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Baba, pokea sifa maana unaweza.
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Baba, pokea sifa maana
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza. Yesu, haleluya.
pokea sifa
Oh, Baba wa yatima, mume wa wajane, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana,
Haleluya.
pokea sifa
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana,
Yahweh, haleluya.
pokea sifa
Yesu waokoa, Bwana unaweza, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana,
Haleluya.
Baba, pokea sifa maana unaweza, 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 unaweza,
Baba unaweza, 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 haleluya. Baba unaweza, unaweza, unaweza Baba, haleluya.
unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza.
Hakuna kama wewe, unaweza, haleluya. Baba unaweza, unaweza.
Haleluya. Unastahili kuinuliwa Mungu wetu, unastahili kuheshimiwa, ni wewe tu. Unaweza ukainua mikono yako miwili juu, ni ishara ya kusurrender mbele za Bwana. Asante Yesu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Mwite Yesu we,
Baba,
Baba Yesu we,
ninakuabudu.
Baba Yesu,
Baba, ninakuabudu.
haleluya. Mbele zako
Mbele zako nainama,
ninainama,
ninakuabudu.
mikono yangu
Mikono yangu nainua,
ninainua kwako.
ninakuabudu.
Oh Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Twakuabudu Yesu.
Unastahili Yesu, twakuabudu Yahweh, Baba yetu, mbele zako
Mbele zako nainama.
nina ni wewe tu peke yako unastahili. Unastahili Mungu uliye mwaminifu.
Rimo sakarabo sikataya masika.
Unastahili Mungu mwenye nguvu zote. Baba, tunanyenyekea uso wako.
Rebo sikarabo karababo.
Baba, tukikuinua na kukuabudu.
Rebo sikarabo sikarabo.
Baba, tunakuabudu kwa sababu ya wako.
Raba Rebo sakataya bo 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 bo.
Uweza wako katika wako. Unastahili mikono unastahili Baba kwa heshima.
Raba sakataya bo.
Mfalme wa wafalme, hakuna tena aliye kama wewe.
Raba sakataya bo. Raba shakarabo.
Tunafanya kwako maserafi tukiinama na kuinuka mbele zako, tukiabudu peke yako ndio Bwana, peke yako ndiwe kimbilio, peke yako ndiwe mfalme wetu.
Robo bo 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 bo. Risakataya do raba seketeseka. Risakataya rabo. Reba ba ba ba. Rebo.
Unastahili kuinuliwa, hakika peke yako ndiwe Bwana wa mabwana.
Raba ba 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 ba. Mimos.
Ni nani aliye kama wewe?
Rabas.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu.
Rabas. Rabas. Raba ba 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 ba.
Hata hivi tulivyo ni kwa neema yako.
Ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, ni wewe Bwana.
Tulipofika mkono wako, hakuna tena kama wewe.
Unastahili wewe, unastahili heshima, unastahili utukufu. Ni nani kama wewe? Tuko mbele zako, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu. Maana wewe ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Maana ulipokufa Bwana, ulifufuka Bwana, ile siku ya tatu ukawa hai Bwana, na ndipo hapo Bwana ubwana wako jemedari ukatimilika.
Unastahili Bwana asante Baba yetu mbinguni, asante Bwana wa Yesu ni wewe Yesu ni wewe ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu pekee kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe.
Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Ebeneza. Hakuna aliye mfano wako, hakuna aliye kama wewe, ni wewe peke yako Bwana. Jioni ya leo Baba, tunaungana Bwana na jeshi kubwa Bwana linalonyenyekea mbele zako usiku na mchana, maserafi, makerubi, malaika watakatifu wote 24 wenye uhai wanne, Bwana wa majeshi, kanisa lako Bwana la kisima cha uzima, tunaungana nao tukiinama na kuinuka mbele zako tukikuabudu, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye haki, maana hakuna Mungu aliye kama wewe.
Yesu ni wewe tu Baba, tunakuinua Yesu, tunakuinua Baba, tunakuinua Yesu, tunakuinua Baba, tunakuadhimisha Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Yesu, ni wewe tu Bwana, Yesu ni wewe tu Mfalme, Yesu ni wewe tu, hakuna wewe, hakuna mwingine tena kama wewe. Asante Baba yetu, asante Mungu mwenye nguvu zote.
Baba, jioni leo tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuhimidi, Mungu mwenye nguvu zote, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya, Mungu unayehuisha, Mungu unayetakasa, Mungu unayebariki, Bwana unayerejesha.
Baba, tunakubariki kwa kuwatimiza wote Bwana, wewe mfalme wa hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa mkono wako. Yesu ni wewe tu, tunakuadhimisha Baba, tunakuadhimisha Mungu wetu.
Asante Bwana, maana jioni leo kuna urejesho unafanyika kwa mtu wako Bwana aliyekusanyika mahali hapa.
Asante Baba yetu, asante
Kuna urejesho unafanyika, unarejesha afya ya mtu, unarejesha kibali cha mtu, unarejesha Mungu Baba Mtakatifu, unarejesha uponyaji, unarejesha Bwana, unarejesha baraka ya mtu, unarejesha kibali cha mtu.
Asante, asante Baba yetu, Unakuinua Bwana,
Bwana asante, Mungu wa urejesho, Mungu wa neema, Mungu wa baraka.
tunakuinua, Baba, tunakuadhimisha.
Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Na saa hii Bwana, pokea utukufu, pokea sifa na heshima katika jina la Yesu.
Asante, asante, asante,
Baba asante, Roho wa Bwana asante, Mtakatifu asante, mwenye nguvu asante, Simba wa Yuda asante.
asante Baba yetu, asante Baba yetu, asante,
Asante Yesu, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu.
asante.
Asante Yesu. Usumbufu ambao itakiwa isumbuke tu siku zote. Bwana asifiwe sana. Ya, na ukipumzika basi ulale usingizi nyumbani. Yaani ndio mwili unataka hivyo. Ila ukisema napumzika sehemu tu nikae bila kufanya kazi, unakukatalia. Kwambia lazima ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tuko maeneo kama haya, shetani pia huwa hapendi tupate hilo neno. Huwa eneo la neno pia shetani huwa anatusumbua, tunatukumbusha uchovu sababu ya mapambano ya kiuchumi tunayopambana nayo. Ila tutavuka tu kwa jina la Yesu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nimesoma hili andiko? Nimesoma hili andiko kuonyesha Mfalme Hezekia wakati anaumwa, Mungu akamtuma Isaya, maana aliugua. Mungu akamtuma nabii Isaya aende akamwambie utakufa, wewe weka vitu vyako vizuri utakufa. Na mimi nikutie moyo kwamba wewe mtu wa Mungu, kabla hujafa Mungu anakupa taarifa ya matengenezo. Amina.
Amen.
Ndio uzuri wa huyu baba. Kumbuka sifa inayomfanya mtu aweze kuhojiana na Mungu. Sasa kwa sababu Hezekia alikuwa na sababu na sifa hizo, anamwambia kumbuka haya, e Bwana, ni kweli umeniambia ninakufa, ni kweli umenipa taarifa ili niweke vizuri nisipotee, nije kwako. Ni kweli nitakuja kwako, lakini Mungu kumbuka, mimi hapa ninayo mahitaji. Na hitaji la Hezekia lilikuwa ni mtoto wa kuchukua nafasi yake na kiti chake cha ufalme. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hana mtoto wa kiume. Kwa hiyo akamwambia kumbuka haya Bwana. Unakumbuka Mungu, nimekwenda mbele zako katika haki na kwa moyo mkamilifu, sikukutenda dhambi, nimefanya yaliyo haki mbele zako, na wewe ni shahidi Bwana. Kumbuka haya Bwana. Na Mungu amesema mnikumbushe na tuhojiane. Hezekia anamkumbusha na wanahojiana. Hapo anamwambia sawa, nimesikia. Akamtuma Isaya, nenda kamwambie kwamba Mungu wa baba yako Daudi amesikia maombi yako na kilio chako, na kwamba mimi nimezidisha na nimeziongeza siku zake kiasi cha miaka 15. Bwana asifiwe sana. Na akasema nitakupigania na kukuokoa wewe na mji wako huu wote na Yerusalemu yote na mikono ya Waashuru maadui ambao wangekuja kukuangamiza na kuwapiga watu wako. Mungu akampa kustarehe miaka 15. Mungu akazuia vita miaka 15. Ukiwa na sababu na hoja ya kuhojiana na Mungu kwa utakatifu na kwa haki, Mungu atakupa kile kitu ambacho hakijatimia, atakitimiza. Bwana asifiwe sana. Ataitimiza haki yako tena upesi, na atakulinda na atakutunza, na hutaishi maisha ya taabu na mateso, hutaishi kwenye misiba na vilio na majonzi, bali utaishi maisha ya kustarehe, na ndicho Mungu anachokitaka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo tunakwenda kumwambia Mungu yale mahitaji yetu. Tunakwenda kumkumbusha Mungu yale mahitaji yetu. Lakini kabla hatujamkumbusha Mungu mahitaji yetu, tutakwenda kuingia kwenye maombi ya pamoja ya kumshukuru Mungu, maombi ya pamoja ya kumuinua Mungu, maombi ya pamoja ya kumtukuza Mungu. Tutakwenda kusema kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda kukuongoza kwenye maombi hayo. Watu wa media msizime. Tutaenda kwenye maombi hayo mpaka nitakapowaambia. Tutakapokuja yale maombi ya watu maalum, ndipo nitawaambia kwamba sasa tunakwenda kwenye maombi ya watu maalum ambao hawapo mahali hapa. Lakini sasa tunaomba kwenye maombi haya pamoja. Tunakwenda kumwambia Mungu asante kwa namna alivyotupigania na kutuwezesha kumpeleka mtumishi wake masomoni kwa miaka 3, na tumemaliza, tumerudi. Kulikuwa na vita kubwa, kulikuwa na mapambano makubwa, kulikuwa na upinzani mkubwa, lakini Mungu alitembea pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu ameendelea kutulinda, kutupigania kama kanisa, ameendelea kutustawisha, ameendelea kutuongeza Mungu. Sivyo tulivyokuwa. Mungu ametustawisha, Mungu ametubariki sana, Mungu amewainua watu mahali hapa. Lazima tumwambie Mungu asante. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tutakwenda kusimama kinyume na hali zozote na magonjwa na kila namna ya mipango ya ibilisi shetani. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame. Tusimame. Fundi mitambo, tupate wimbo wa kuabudu. Baada ya wimbo huu wa kuabudu, tutaimba pamoja. Alafu nitakuongoza kwenye maombi. Na wakati nakuongoza kwenye maombi, baadaye nitakuachia uombe peke yako. Na baadaye hapo tutamalizia kwenye maombi sasa ambayo tutaenda nayo kwa pamoja kwa ajili ya wenye mahitaji maalum. Tutamwambia Mungu Baba yetu ashuke kwa uweza na nguvu zake. Shuka Bwana na uweza na nguvu. Shuka Bwana. Ana shuka, shuka Bwana,
Shuka Bwana, waweza na
uweza wako, shuka Bwana
shuka Bwana,
na nguvu zako,
na nguvu zako utembelee Bwana.
tutembelee Bwana Yesu. Haleluya.
Bwana,
Shuka Bwana,
shuka Bwana, waweza na
shuka Bwana,
shuka Bwana,
shuka Bwana,
zako
tutembelee
tembelee Bwana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana,
Shuka, shuka Bwana Yesu, shuka Bwana,
waweza na nguvu, shuka Bwana,
shuka Bwana na nguvu zako,
zako utembelee
tutembelee, tembelee Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana. Bwana,
Haleluya. Shuka, shuka Bwana wa mabwana, shuka Bwana,
waweza na nguvu, shuka
shuka Bwana, shuka Bwana,
nguvu zako tutembelee Bwana.
tutembelee. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana, shuka.
Kuna maeneo ambapo adui amezuia maisha yako, amezuia njia yako, amezuia penyo lako. Kuna eneo shetani amekamatia maisha yako kwa sababu ni adui yako, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, umezipenda chapa za Kristo, umemkataa shetani, umeikataa dunia, umekubali kumfuata Yesu, umemkubali kama Bwana na Mwokozi wa uchumi. Amezuia afya, amezuia amani, kuna maeneo amezuia, ameweka ukuta mbele yako, lakini Bwana jioni ya leo yuko tayari kushuka ili kwamba kukutoa mahali ulipo, ili kwamba kukupa hatua nyingine mbele, ili kwamba kufanya njia pasipo na njia, ili kwamba Bwana afanye mapito mbele yako, mapito ya haki, mapito makamilifu. Sema nini maneno haya? Sema nini? Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ya wokovu, kwa neema ya wokovu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Bwana Yesu, umeponya maisha yangu, umeponya maisha ya familia yangu, umeponya, umeponya, umeponya huduma yangu, umeponya kanisa lako. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Umetulinda, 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 umenilinda, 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 umenilinda. Asante Yesu, asante Yesu kwa uponyaji, kwa afya, kwa afya. Asante Yesu kwa ulinzi, kwa ulinzi. Umekuwa adui, umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa adui wa adui zangu, umepigana kwa ajili yangu, umepigana kwa ajili yangu. Paza sauti yako, sema kama.
Nguvu zako zote, sema Yesu, umepigana vita vyangu, hukuniacha, hukuniacha kwenye mtego wa mwindaji, hukuniacha nikanasa, lakini Bwana umenishika mkono, umetembea na mimi, umenionyesha njia, umenionyesha mapito, mapito ya haki. Ninakushukuru, asante kwa baraka, asante kwa mafanikio, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji. Bado unaendelea kuelewa. Unajua unapokuwa unasema na Mungu, alafu macho yako unayatoa unaangalia tu, alafu unafocus kuangalia Mungu, unamwangalia mhubiri, unamwangalia mchungaji, huwezi kupata unachokipata, huwezi kupata unachokihitaji. Lazima ufocus kumwangalia Mungu. Ninapokuongoza haya maombi sawasawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa ibada hii, lazima wewe uone kama unaongea na Mungu. Wewe unaongea na Mungu, hauongei na mchungaji. Wewe ongea na Mungu. Mwambie Yesu asante. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Umeniona, umeniona, umeona mateso yangu, umeona mateso yangu, umeona msiba wangu, umebeba msiba wangu, umebeba mizigo yangu, umebeba mizigo yangu. Asante Yesu kwa kunifungua, kwa kunifungua na kuniweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa Bwana, ninaomba uponyaji, ninaomba uponyaji wa afya yangu, afya yangu. Ninaomba uponyaji wa afya yangu, ninaomba uponyaji wa afya yangu, ninaomba uniepushe na misiba na roho za mauti, na roho za mauti. Ninaomba, ninaomba uniepushe na roho za ajali, na roho za ajali. Ninaomba, ninaomba uniepushe na mabalaa, na mabalaa na mikosi, uniepushe, uniepushe na silaha, na silaha za adui, za shetani, za shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea uponyaji, ninapokea afya njema, ninapokea uzima, ninapokea amani, ninapokea ulinzi, ninapokea baraka. Ee Yesu, ee Yesu, ninaomba uyabariki maisha yangu. Ee Yesu, ninaomba ubariki nyumba yangu, ninaomba ubariki familia yangu. Ee Yesu, ninaomba ubariki kazi zangu, biashara, ajira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea, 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 ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea, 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 ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea. Nenda mbele za Mungu sasa. Anza kupokea mahitaji yako, anza kupokea uzima, anza kupokea amani. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea biashara nzuri kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa afya kwa jina la Yesu. Pokea uzima na afya kwa jina la Yesu. Pokea uchumi bora kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa.